You are watching Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. Welcome and God bless you.
Ya msaada wa Mungu. Sijui napitia nini saizi. Kuna yale mimi napitia. Bwana Yesu apewe sifa. Na pia ninajua hata nawe una changamoto za kwako. Lakini ukweli ni kwamba wakati wa Mungu msaada wako utafika. Haleluya. Na kwa maana huo muda unakuja, hautakufa moyo. Haleluya. Maana kuna kitu ambacho unachojua. Hebu sasa tuende kiwango kingine. Nataka tuingie katika Mwanzo 27. Mwanzo 27. Na ninapoongea kuhusu siri, siri ni mambo ambayo yatatukia katika siku za usoni. Haleluya. Siri, mambo yatakayotukia. Kwa hivyo unapokuwa na hiyo siri, utakuwa na ujasiri. Haleluya. Utakuwa wa kusimama. Umefika hapo Mwanzo 27. Tutasoma 30, kuanzia 30 tutaenda mpaka 40. Haleluya. Tuko pamoja? Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na punde tu baada ya Yakobo kutoka mbele ya Isaka babake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake. Tuendelee. Naye pia amefanya chakula kitamu, ameletea babaye. Akamwambia baba yake, babangu, na uinuke ale mawindo ya mwanawe ili uweze kunibariki. Tuendelee. Isaka baba yake akamuuliza, unani wewe? Akasema, mimi ni mwanao Esau, mzaliwa wako wa kwanza. Tuendelee. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea, nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe? Nikambariki, naam, naye amebarikiwa. Tuendelee. Esau aliposikia maneno ya babaye, akalia kilio kikuu na chenye uchungu mwingi sana. Akamwambia babaye, nibariki na mimi nami, e babangu. Tuendelee. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila, akaichukua baraka yako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hivi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua baraka yangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi baraka? Isaka akamjibu akamwambia Esau, tazama, nimefanya awe bwana wako, na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake. Kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza, nami nimekufanyia nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu babangu, unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Tuendelee tu. Isaka baba yake akamjibu akamwambia, angalia penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Tuendelee sasa ya mwisho. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lake katika shingo yako. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndiyo siri sasa. Haleluya. Tuko pamoja? Hiyo ndiyo siri ya nani?
Hiyo ndiyo siri ya Esau. Uzaliwa ile uzaliwa wa kwanza amepokonywa. Mjamaa tena amerudi pale, baraka ambazo zilikuwa za Isaka zimeenda. Maana mama yake Esau na Yakobo alisikia maneno ya Esau na baba yake. Alisikia siri. Haleluya. Na aliposikia ile siri, akaenda akamwambia Yakobo. Na wakafanya vile walivyofanya, ya kwamba huyu akaleta chakula na akawa wakubarikiwa. Ndugu yake vile amekuja, baba yake anamwambia wewe ni nani? Maana baraka zote nishatoa. Naye anamuuliza baba, una baraka moja tu? Naye sasa hapa mwisho ndipo sasa Isaka anamuongelesha mwana wake Esau. Anamwambia kwamba itakapokuwa utapoponyoka utalivunja kongwe lake. Inamaanisha ya kwamba hii ni nira ambayo uko naye, lakini ili wewe kufaulu, haleluya, kufaulu kwako kunategemea uwezo wako kuvunja nira. Version nyingine ya Biblia inasema ya kwamba utakaponenepa. Haleluya. Kwa hivyo unaponenepa na sio mwili, haleluya. Unaponenepa upande wa kiroho, haleluya, kuna nira haziwezi bakia. Na kwa hivyo amemwambia kwamba wakati utachoka, kuna version pia inasema hivyo, when you become restless, utakapochoka. Kuna mahali inafika mahali unaudhika na kitu, unasema enough is enough, imetosha na imetosha. Haleluya. Na kwa hivyo anamwambia utakapochoka, utakapoudhika kiwango cha kutosha, utaivunja nira. Na kwa hivyo Yakobo, Esau alijua hii ndiyo siri. Haleluya. Na tunapoendelea katika habari hii, maana tutasoma sana. Wakati kijana Yakobo ametoka nyumbani, maana mama yake alimwambia sasa toweka, maana ndugu yako anataka kukuua, na akaenda kwa mjomba yake na akakaa miaka mingi kule. Wakati wake wa kurudi akakuja akiwa na zawadi za ndugu yake Esau. Haleluya. Akasema kwamba kwa hizi zawadi nitafanya sahau niliyoyatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na basi ameweka zawadi zote mbele na yeye anafuata nyuma. Lakini walipokutana Isaka, Esau anamwambia kwamba niko sawa, tosheka na vitu vyako. Maana Mungu amefanya nini? Ashanibariki. Utakaponenepa, utakapoudhika, utakapochoka, utaivunja nira. Kuna nira zimewekwa ni adui. Kuna nira tumeishi nazo miaka mingi, lakini tunahitaji kukasirika, tunahitaji kuudhika kiwango cha haja ili hizi nira zitoke. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu Esau alikosa zile baraka, lakini baba yake akampatia siri. Na ndio nikasema ya kwamba siri, wakati wengine wanaanguka, wengine wanazimia, wakati wengine wanajiuzulu, siri itakusongesha mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unaye siri. Haleluya. Ni nani ana siri? Hata kama ndoa itakaa ni kana kwamba haifanyi kazi, matumaini hayapo, kama una siri ya hiyo ndoa itasimama. Haleluya. Unaweza kuwa pengine una mtoto na amepotoka, ameingia katika njia zisizo sawa, na umefikia kiwango cha kukata tamaa. Lakini kama una siri ya yule mtoto, haleluya, kama kuna kitu ambacho unajua na ambacho ni cha uhakika, hautakosa kumwombea yule mtoto. Bwana Yesu apewe sifa. Haya basi, tutoke hapo tuingie sasa Mwanzo 37 mstari wa 5.
Join us tomorrow for a continuation of the program. May the Lord bless you. Until tomorrow, see ya.
Haleluya. Sijui kama kuna ndoto ambayo unaye, maana ndoto itakusukuma. Ndoto itakusukuma siku baada ya siku. Ndoto itakusukuma mpaka uone ya kwamba umefika mahala ambapo unapaswa kwenda. Na kwa hivyo Yosefu akawa mtu wa pili katika nchi ya utumwa.